Hello, mambo vipi mteja wetu wa Fet Media? Ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa, na nichukue muda huu kukumbusha kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fet Media, kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fet Media. Share na ndugu jamaa marafiki ili wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen huku Fet Media. Mbele yetu tuko na bro ambaye kuna mambo mengi mazito magumu amekutana nayo kwenye masuala ya mahusiano. So ni kusihi tu patana nasi ili kwenda kujua ni yapi hayo ambayo amemkuta kijana mwenzetu kwa siku hii ya leo. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Kwa wanaotufuatia hapa sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani na vile vile unajishughulisha na mishe gani town?
Naitwa Samueli, najishughulisha, ni mfanya biashara mdogo mdogo almaarufu kama machinga.
Okay, before camera haijawashwa kuna short story ambayo umetudokeza kidogo kuhusiana na mahusiano yako ambayo umepitia, yamekuia ugumu kiasi gani. So ningependa muda huu ushare na watu tufuatie sasa hivi, uwasimulie kile ambacho kimekukuta katika masuala hayo hayo ya mahusiano.
Yeah. Changamoto kwenye mahusiano ni kitu cha kawaida, hatuna budi kukabiliana nazo. Nishakuwa na mwanamke ambaye tulianza mahusiano kama miaka 2 au 3 nyuma iliyopita. Niliishi naye kama mchumba tu, yani sikumweka maanani kwamba nitakuja kuishi naye like family, nitatengeneza naye familia. Ni kitu ambacho sikukiwaza before.
Na ni sababu zipi ambazo zilikuwa zikupelekea wewe kutokuwa na malengo naye?
Mimi nafikiri unaelewa tu kama kijana kwamba hayo maisha yapo tu, kwamba one time tu huruka zetu za mapenzi utatamani tu kuwa na mtu basi. Yule mimi nilimtamani, sio kwamba nilimpenda, nilimtamani. So nikaishi naye, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naona ni mtu ambaye kama tunafaa, yani tunavaa, ananisikiliza, ananielewa, ananiheshimu. So nikaona hakuna haja, nikamweka karibu sana kiasi kwamba kuna vitu vyangu vya ndani kabisa deep, nilikuwa namshirikisha na nilikuwa sioni madhara yote ya yeye kumshirikisha, alikuwa mwelewa sana, si umeelewa? Basi nimeishi naye, nimechukua kama miezi 7, 8 mpaka 9 nikiwa naye. Yani hapo alikuwa akitoka kwao kwa kinini anakuja, lakini dakika za mwisho nikaona sio kweli, ngoja nimsogezee karibu. Na maana kwa ile natoka jobu naenda jobu, najua kabisa nimemwacha mtu nyumbani, chochote kile, kodi ya meza basi nilianza kuijua, ingawaje nilikuwa sina malengo, lakini ndo tayari sasa nishakuwa na mchumba na mwenyewe nimemuelewa, na yeye mazingira yangu hayakubali. Si unajua maisha yetu, kwa mazingira yangu yeye aliyakubali, hicho ndio kitu ambacho nilimpenda. Kwa hiyo ile moja mitatu nikiacha shilingi ngapi anaelewa mazingira na tunaishi fresh, tuna enjoy. So nikajikuta naye amezama kama mimi ambavyo nilizama kwake, naye akazama vile vile. Kwa hiyo nikawa naishi naye, nimeishi naye muda mrefu sana. So nilifurahi kuwa naye kwa mwanzoni, lakini dakika za mwisho akaniachia majonzi. Dakika za mwisho nikaona sio kweli, mtu nampenda, nimeishi naye miezi yote kama hii, namjua kiundani kabisa. Kuna haja gani ya yeye ya mimi kuto kujitambulisha kwao, yani wazazi wake wakajua, ndugu zake baadhi walikuwa wanajua, shangazi zake na nini, lakini wanajua naishi naye, kwa nini siishi naye kama mke? Sio, umeelewa? Taarifa nyumbani wanajua naishi na mtu, kwa nini simtambulishe nyumbani kama kweli nampenda mtoto wake? Yeye ananipenda, sipo tayari kumchezea. Nikaona isiwe kesi. Nilimwambia, nilimuuliza kama yupo tayari au anapenda tuishi hivyo hivyo ambavyo tunaishi. Yeye mwenyewe alilizia kama bwana fresh, wewe kama upo tayari unaweza kaenda nyumbani, utaratibu ni hivi na hivi. Alikuwa Muislamu, mimi Mkristo, lakini akanielekeza taratibu za Kiislamu, nikaona hakuna budi kuzifuata, nitafuata kama ambavyo yeye anataka, ili mradi tuishi kama familia. Kwa hiyo nimeishi naye, tumekubaliana kama ambavyo tumekubaliana, nimeishi naye of course. Lakini dakika za mwisho nikasema kabla sijaenda kwenu inabidi niende kwanza nyumbani, na itakuwa poa kama tukienda wote nyumbani. Akaniambia hapana, wewe nenda kwenu kwanza. Basi nikaona sio poa, nikaenda zangu nyumbani. Nimeenda nyumbani nikawaelekeza wazazi na mazingira na taratibu kwamba inakuwaje kuwaje, afu dakika za mwisho tuamshe twende kwao kama kutakuwa na uwezekano kwa muda huo. Ingawaje kwenye simu kama kawaida mawasiliano yalikuwepo na wazazi na wanaelewa. Kwa hiyo nilikuwa naenda tu kama sijaenda nyumbani muda mrefu na kuelekeza swala ambalo kwangu kwa muda huu naona ni swala la muhimu. Kwa hiyo nikatoka zangu nikaenda zangu, mimi mwenyeji wa Mbeya. Yeah. Kwa hiyo nimeenda zangu Mbeya, nikawaelekeza wazazi, wazazi walikuwa hawana budi kwa sababu sio kitu kigeni tena.
Poa poa, tukakubaliana ni muda gani utakuwa tayari, mambo gani, kama kawaida utaratibu ambapo unakuwa sio vitu vya papala papala vya nini, hapana. Kwa hiyo mimi na maana nikarudi mwenyewe nijipange, alafu na wenyewe kule wajijue na kwaje kwaje, tunafanyaje, iwe vipi. Kwa hiyo mimi nikaenda zangu kule nikarudi. Hapo mwanzo mke wangu naye alikuwa anafanya kazi, mimi na harakati naye ana harakati zake. Ila mida yeye inaeleweka na mimi mida yangu inaeleweka. Lakini nilipotoka Mbeya nimekuja kurudi nyumbani, sikumwambia kama ndo nakuja, nilikaa kama siku mbili simuoni nyumbani, wakati nilijua tu kama atatoka atanipa taarifa.
Na hapo mlikuwa mnaishi pamoja?
Hapo tulikuwa tunaishi pamoja sasa. Ile kijanja janja, wewe si unaelewa. Kama tunaishi wote, baadhi ya ndugu wanajua, ndugu ambao ni wa muhimu kama baba na mama walikuwa wajui. Sio umeelewa? Kwa hiyo kama tulikuwa naficha ficha, ndio maana nikaona bora nimweke ndani. Kwa hiyo nimeishi naye kama hivyo, dakika za mwisho nimetoka huko, nimefika nyumbani sasa. Nimetoka Mbeya nimefika tu, sikumpigia simu kwamba mimi nakuja na nini. Kwa hiyo nimekaa tu nyumbani siku ya kwanza, sijampigia simu, sijafanya nini. Hajanijibu chochote, yani haja naye hajatuma message wala hajapiga simu, haja nini. Siku ya pili nyumbani hajatokea, hajafanya nini. Siku ya tatu nikaona isiwe kesi. Huyu kuna sehemu ambazo labda kama sipo anaweza kaenda kuongea, ambako ni kwa dada yake, kuna shangazi yake.
Na ni kazi gani alikuwa anaifanya yeye?
Yeye naye alikuwa anafanya biashara zetu ndogo ndogo hizi, ya biashara za mitaani mitaani. Alikuwa ni mtu wa kujituma sana. Nilikuwa nampenda, alikuwa anajituma kwa sababu anajua changamoto za maisha. Kwa hiyo dakika za mwisho kama hivyo, nikaenda kwa shangazi yake. Shangazi yake ananiambia hapana, na mimi sina taarifa naye kwamba amekuja huko, sio amefanya nini, hakuna kitu kama hicho. Basi nikaenda kwa dada yake, kwa dada yake na kwenyewe haieleweki. Nikaona sio tabu, nikavuta simu, wewe upo wapi? Akaniambia bwana, wewe upo wapi? Nikamwambia mimi nipo nyumbani, siku ya pili sikuoni. Si umeelewa? Akaniambia mimi bwana, kuna mazingira ya kazi nimeamua kubadilisha hivi na hivi na hivi, nimeamua nifanye kazi sijui na nini, kwa hiyo zinanifanya niwe busy. Kazi hizo umeanza lini? Na mimi nilivyoenda nyumbani sikukaa muda mrefu, yani kama wiki moja na siku zake mbili tatu, si unajua? Unatoka vipi bila taarifa, unafanya vipi kazi bila kuniambia, mimi shughuli zako unazijua, umeelewa? Leo unafanya kazi gani? Nakuja tutaongea. Nikasema poa, isiwe kesi. Nikasikilizia, alikuja muda na mimi nilikuwa nimetoka, nikafika ameandaa madiko diko, tukakaa tulipiga story tu kawaida, vipi mazingira ya kazi? Ananiambia mimi nimepata kazi viwandani. Nimepata kazi za viwandani, ushai kufanya kazi za viwandani? Ndiyo, nishai kufanya. Mazingira vipi? 1 2 3. Unaonaje kama ukijiajiri mwenyewe? Nikakufosia tu mazingira kusema ufanye kazi mwenyewe, kwa sababu mimi kazi za viwandani nazijua. Si umeelewa? Ashakuwa mke wangu na maana afuate maamuzi ya kwangu mimi. Ah, poa poa, tulikubaliana ambavyo tulikubaliana kwamba nimtengenezee mazingira ya kazi, lakini mazingira ya kazi huku aachane naye. Kutokana na kazi zake ananiambia zimekuwa ngumu, lakini mimi sikujua kama kwa ngumu na kwa nini nikachukua mazingira, yani maamuzi haraka haraka bila kunishirikisha. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kwanza nimeanza kumshtuka kwamba da, mbona si kwa nini anishirikishe vitu kama hivi? Basi poa, tukaishi naye, siku zikazidi kuendelea, lakini dakika za mwisho nikaona hata ile kama alikuwa ananiheshimu anapunguza, kama alikuwa ananizingatia na nini. Nilikuwa najiuliza kwa nini, kwa nini? So unajua alikuwa akitoka ananiaga, lakini dakika za mwisho akitoka aniagi kwamba wewe 1 2 3 nakuja au nipo wapi, nipo wapi, nipo wapi. Na nikiangalia kwa ndugu zake wa karibu siwaoni. Si umeelewa? Basi siku zinazidi kwenda, tunaishi naye kisela sela, yani imefika tu tunaishi kisela sasa. Kwamba okay, poa poa. Na mimi nikionekana naongea sana, namuuliza sana, naonekana na gubu. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa natulia tu kama mwanaume, najifanya kama sijui, kama sielewi, kama nini, fresh. Tunaishi tu. Basi tukaendelea. Tuliishi na maana kama hiyo mwezi wa ngapi, wa saba ngapi, miezi 7 inafika hata 8, 12 tunaenda naye, tunaishi fresh. Lakini kwa vikwazo
Bila masuala ya kufuatiliana na nini.
kumfuatilia lazima, lakini sio vile kama ambavyo wengine wanafanya. Si umeelewa? Kwamba sio kumuuliza muuliza sana, namuuliza pale ambapo imenifika sasa nimeshindwa kuvumilia kitu ambacho nakiona ndo naweza nikamuuliza. Basi siku zikazidi kwenda tu, na nilikuwa nikikaa naye kuna simu, sio unajua mimi nikishika simu yake wala ashtuki wala mimi sishtuki, akishika simu yangu wala nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa najiamini sana, ila sema nilikuwa nachukulia ni ibilisi gani kaingia kwa wakati huu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa nipi pressure kama anaweza kana mchepuko mwingine au anaweza kana mtu mwingine, hakuna. Basi poa, siku zikazidi kwenda, siku zimezidi kwenda, zimeenda, dakika za mwisho tumeingia kazini, nimekuja kurudi nyumbani, nikimpigia simu yangu hapokei.
Nikimpigia simu yangu apokee. Siku ya kwanza hajalala ndani na mimi nikiwepo,